Lakini changamoto kwa mashabiki wa hapa ni kwamba kwenye swala la ukataji wa tiketi mpaka siku ya mechi inapofika ndio ambao wanaanza kukata tiketi. Nini ambacho mmekipanga zaidi kuhakikisha kabisa kwamba hii changamoto ambayo inawakuta mara nyingi mashabiki wanafika pale kabla ya mechi wanaanza kulalamika tiketi zimeisha, mara vurugu nyingi. Nini ambacho mmekiandaa kuhakikisha kabisa kwamba wanafika kwa wakati, wanakata tiketi kwa wakati na wanaingia kwa wakati?
Kwanza ndugu yangu, huu ni utamaduni wa muda mrefu wa nchi yetu kupenda kukata tiketi kwenye siku ya mchezo. Kwa sisi Young Africans kwenye kulitibu hilo, ndio maana tumekuja na package ambayo kwanza itakuonyesha wewe umuhimu wa kukata tiketi mapema, unaipata kwa bei rahisi hiyo tiketi. Tiketi hii ya mzunguko ni shilingi 5,000 siku ya mechi. Imagine labda wewe unakaa labda tuseme Mbagala hapo. Ukikata mapema kwenye bajeti yako 5,000 unabakia bajeti ya shilingi 2,000. Hii 2,000 wewe inakusaidia kabisa usafiri wa kutoka nyumbani kuja kwa Mkapa na kurudi. Kwa maana yake tunaanza kufundisha utamaduni wa watu kukata tiketi mapema, ubaki na tiketi yako. Unasubiri siku ya mchezo tu unaingia uwanjani. Kwa sababu siku ya kukata tiketi changamoto ni nyingi, unaweza mtandao ukawa unasumbua, mnapanga foleni inakuwa kubwa. Lakini leo tumezindua kukata tiketi hapa klabuni, ukija mapema bila usumbufu wote, unakata tiketi zako, unasubiri siku ya mchezo. Lakini la pili, tutakuwa tunaendelea kufanya hizi media tour, tutaendelea kutoa elimu kwa mashabiki wetu wajue umuhimu wa kukata tiketi mapema ili wajiepushe na usumbufu ambao wanaopata siku ya mchezo. Kwa hiyo naamini kwa mwanzo ambao tumeanza nao na tulikuwa na mafanikio makubwa sana kwa mchezo dhidi ya Club Africain, tutaendelea kuanza kuzoea umuhimu wa kukata tiketi mapema kuelekea kwenye siku ya mchezo husika. Swali la tatu na la mwisho, karibu.
Semaji, mchezo wenu wa mwisho Tunisia katika dimba Olympic mliwatoa Africain. Mechi imehamishwa tena imeletwa katika dimba ambalo hilo hilo mliwatoa Africain. Nyinyi kama Yanga imeongeza kitu gani na nini ambacho unaahidi wana Yanga ambao wanakutizama sasa hivi?
Sisi swali lako linasema tulifanya vizuri kwenye uwanja ule wa Olympic Rades na tunawaahidi nini mashabiki wa Young Africans kwenye mchezo huu? Ndugu yangu, ule ulikuwa mchezo wa knockout. Knockout maana yake nyumbani na ugenini, dakika 180 tu. Hapa kwenye group stage tuna michezo 6. Kwa maana yake ni kwamba the way tuli approach ule mchezo, unajua ule mchezo ulikuwa ni do or die. Sio, unanielewa? Kwa watu wa football wanaelewa. Lakini hii game ina approach tofauti tactically. Nabi anajua anakwendaje kucheza mchezo, na huu mchezo pia kwa mashabiki wa Young Africans wanajua ni mchezo wa away, tuna target kushinda na of course uwezo huo tunao, lakini ikishindikana kushinda tupate alama moja ya ugenini. Tusipoteze mchezo, target yetu kubwa. Hatutaki kupoteza mchezo dhidi ya Monastir. Na ndio maana tunakwenda kwa maandalizi makubwa, tunakwenda mapema kabisa na tayari advance party yetu ishatangulia kule kwa ajili ya kuiandaa timu vizuri iweze kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Lakini la pili, ndugu yangu, sisi tunaona hii, sisi tuna udhamini wa kampuni kubwa kabisa ya Haya, kampuni kubwa duniani. Hatuwezi kwenda Tunisia alafu tukaiangusha kampuni yetu ya Haya. Tutapambana kuhakikisha tunaitangaza vizuri pia kampuni yetu. Hii Haya shekhe, tena umenikumbusha bwana wewe. Hii Haya hii ipo kwenye jezi bora za kimataifa tulizozilaunch hivi karibuni, ambao tutazivaa kwa mara ya kwanza pale Monastir. Na hapa muwe makini, msije mkasema mimi ni mtabiri. Kuna tofauti kubwa sana kati ya jezi za kimataifa na jezi za watu kuvaa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Tofauti ni kubwa sana hapa. Na hii kwanza hivi hamtanielewa mpaka watakapofika usiku wa leo, ndio tutaelewana vizuri. Tofauti kubwa ya jezi ya kimataifa na jezi watu wanayovaa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Msije mkasema mimi ni mtabiri, nimesema mapema kabisa kwamba ili muwe aware, kwa sababu hatuwezi sisi tukavaa jezi za kimataifa sha tukawa tuna udhamini wa kampuni kubwa kama Haya. Tumetanguliza advance party yetu pale, Profesa Nabi tayari amekwenda kule, tupo na watu, tutatambulisha pia watu wengine kule ambao tuko nao kwenye timu yetu. Tunakwenda na squad ambayo imesheheni quality, hatujaacha mtu nyumbani. Shekhe, hii timu inakwendaje na wasiwasi kule Tunisia?
Tunakwenda tukijua tunakwenda kupambana, kwa sababu dhamana kubwa ya mashabiki wa Young Africans ipo kwenye mabega yetu. Lazima tuibebe tukafanye vizuri kule Tunisia. Kwa hiyo kwa fakta zote hizo, shekhe, mimi nikutoe wasiwasi. Mechi ya mwisho kule Tunisia dhidi ya Club Africain, mashabiki wa Young Africans ambao hawakusafiri walikesha wakiombea dua timu yao iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo niwaombe warudie njia ile ile, dua zile zile za kuiombea Young Africans iweze kufanya vizuri kule Tunisia, wakati huo wakiwa wameshakata tiketi yao kwa ajili ya mchezo wa TP Mazembe utakaopigwa tarehe 19. Nafikiri maswali yamemalizika, si ndio bwana? Sawa. Kufikia basi hapo, ningependa nashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kujumuika na sisi asubuhi hii, lakini pia niwashukuru wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao mlikuwa mnafuatilia mkutano huu mbashara kupitia Azam TV. Timu hiyo inaondoka leo kuelekea Tunisia. Dua zenu ni muhimu sana kwenye safari hii. Sisi tunawaahidi kwenda kupambana, inshallah tutarudi Dar es Salaam tukiwa na matokeo mazuri. Asanteni sana. Azam TV. Huu mchezo wa Monastir ni mchezo wa kwanza kwa Young Africans kwenye hatua ya makundi. Hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la CAF. Na huu mchezo tutaucheza ugenini. Lakini mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya makundi ambao utakuwa wa pili kwa ujumla, lakini ni wa kwanza kwa nyumbani, tutaupiga tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2023 pale Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili jioni. Huu ni mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo ningependa kuchukua fursa hii kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari kwamba Young Africans tayari tumeanza maandalizi makubwa kujiandaa na mchezo huu wa TP Mazembe. Kwenye group stage hapa, fanya unavyofanya, lakini pointi za nyumbani ni pointi muhimu kwelikweli kwenye mahesabu yako ya qualify kwenda hatua robo finali. Na ndio maana wakati timu inasafiri leo kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo wa kwanza dhidi ya Monastir ambao pia ni muhimu, na tunakwenda kucheza kwa quality yetu ile ile, energy ile ile ya kutafuta matokeo mazuri pale Tunisia. Lakini nguvu tumeiweka hapa kwenye mchezo pia wa nyumbani dhidi ya TP Mazembe. Huu ni mchezo ambao utakwenda kutupatia alama tatu za kwanza za uwanja wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani mechi ziko tatu, kwa hiyo kuna pointi 9. Na kimahesabu lazima utarget kwanza hizi alama 9 kwenye uwanja wako wa nyumbani. Alafu utarget alama nyingine 3, 4, 6 kwenye uwanja ugenini. Hapo kimahesabu unakuwa tayari upo kwenye hatua nzuri ya qualify kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo tumeanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya TP Mazembe. Na maandalizi haya yanahusisha uuzwaji wa ticket kwenye mchezo huo. Leo timu inaposafiri kwenda Tunisia, leo tayari tiketi za mchezo huu zimeanza kuuzwa. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans na wote ambao wanapenda mpira mzuri, tarehe 19 kuna raha nyingi sana Benjamin Mkapa. Sasa ningependa utajie ticket ambazo sasa hivi ukiingia kwenye mfumo kule kwenye simu unaweza kupata, lakini makao makuu ya klabu hapa Jangwani sasa hivi tiketi zimeanza kuuzwa, maduka yote pia ya TTCL vituo vimeanza kuuzwa, lakini pia ukitembelea page ya Young Africans kule Instagram utaona vituo vingine ambavyo tumevitaja pale. Tumeshaanza kuuza tiketi.